Mimi kuferi masuala ya kukopesha ni mwanamke. Ila kulingana na mwanamke nao sasa hivi mpaka nishajifunza kwamba ni mwanamke mimi alionifelisha, japo na akili zangu mwenyewe.
Mwanamke ilikuwaje kwa? Kwa mwanamke akakutoa kwenye reli, ukapotea, biashara ikakushinda, mambo yakawa tafrani. Hebu tuelezee ilikuwaje kwaje hadi unamhusisha mwanamke na kufeli kwa biashara yako?
Kwa ni mfano sasa, maanake nilikuwa na tabia kutoka na mteja. Kachukua ile mkokoteni akanambia, mdogo wetu, chukua mkokoteni hata wa kukodi kwa mtu, ufanyaje uingie mtaani.
Hiyo hapo unaishi sehemu gani kipindi hicho?
Hiyo bwana naishi ghetto kwangu mimi.
Wapi?
Kwangu.
Mbagala, Manzese, Sinza, Chanika.
Hiyo mimi Chanika, mimi miaka yote sijai kuhamaga tofauti na Chanika, Dar es Salaam Chanika.
Upo Chanika pale.
Yeah.
Dili la maji hili hapa. Kodi mkokoteni tuingie kazini.
Yes. Yeah. Sasa nilipochukua mkokoteni ule mdogo mdogo, si unajua tena kipindi unaanza na ile la kazi kwamba kuna wazoefu wa ile kazi. Kwa lazima ukupige doro.
Ma legend
Kwa hiyo unaonekana mgeni kidogo, yani mpaka uje ukusanye utengeneze ufalume wako inakuwa changamoto mjomba.
kwa kipengele. Kwa hiyo hilo dili la maji umepiga miezi mingapi?
Kwa hiyo hilo dili la maji mjomba, mimi nimelipiga miezi mitatu tu.
Miezi mitatu unapambana na kokoteni, eh?
Miezi mitatu ya nilipo ninili, nikamwambia blaza zangu anipige shavu kidogo ile na mimi nirudi kwenye masuala ya kukopesha tena huko aniazime. Blaza mwenyewe nikamkuta naye kidogo kwa kipindi hicho naye kafai naye kaferi. Alafu kipindi hicho alikuja kuferi tayari kashamtia mtu mimba. Kwa hiyo niseme kwamba anakaa na mwanamke, kwa hiyo mambo akawa mengi, sio umeelewa changamoto.
Yale yale. Yale yale. Yale yale, si ndio? Eh. Heka heka juu ya heka heka.
Nikamwambia sema somba. Nyumbani wananipigia kila siku simu, wewe kwa sababu ushaninili ufanye urudi nyumbani. Naambia mimi siwezi nikarudi nyumbani kwa sasa hivi tu. Yaani mimi kurudi nitarudia koso kwa sasa hivi.
Sasa hivi mwamba.
Sema naelewa, nikaja najitia moyo.
Miogo tu baba, miezi 6.
Asubuhi, mchana, jioni miogo. Miezi 6 mwanangu.
Ah kaka, mbona mtisha maisha da ni magumu kiasi.
Ni maisha ya da ukiyakosea ndio hapo hivyo. Ila ukiyapatia mazuri sana. Ila ukiferi tu pale umekosea. Yaani ukikosea tu
Kwa nataka uniambie
hivyo napambana nini na nini. Yeye kile anachogusa akifaje kinagonga mwamba.
mamba moto.
Sasa nilipoacha kukopesha, nakumbuka nilipoacha kukopesha jamaa, kuna jamaa mmoja akaniambia dogo nini hii, nikauza maji. Nilipouza maji, nilipotoka kuuza maji, nilipoacha miezi mitatu, kaja nikawasha magari.
Kate Zirasa Bongo Media bana, tumesafiri takriban kilomita 500 tumefika Zanzibar. Leo bana tupo na kijana atajitambulisha kwa ufupi, anajishughulisha na nini, ametokea wapi na yupo wapi na kitu kama hicho. Tumpe nafasi. Wewe mambo vipi?
Fresh bro, vipi?
Fresh fresh, karibu.
Fresh. Kwa majina naitwa Kelvin. Sio mkazi wa huku.
Unavyosema sio mkazi wa huko, labda maybe na mtazamaji anatamani kujua upo wapi na unajishughulisha na vitu gani. Kwa sababu unapomwambia wewe sio mkazi wa huko ni wapi?
Huku nimekuja kiutafutaji kama nilivyosema kwamba mimi ni mkazi wa Kigoma. Kwa huku nimekuja kwenye hatua ya utafutaji tu. Zanzibar nimekuja kwenye hatua ya utafutaji kama nilivyoelezea kwamba nimekuja kutafuta, sio mwenyeji wa huku, nimekuja kutafuta kutokana kwamba nilipata fursa ya kuambiwa kwamba kuna michongo. Kweli michongo ndio ipo, ila uwe na connection ya kusema kwamba hii michongo nakuja kuifanya, ila ukija kichwa kichwa huku bana napigwa za uso mjomba.
Kinakuramba.
Ya lazima hiyo kurambwa hiyo lazima.
Unajua upo Zanzibar bana, kuna watu hapo Bongo kule wanatiana ujinga kwamba Zanzibar bana ni mji fulani wa gharama, maisha hapo juu. Kwako wewe mtu ambaye yupo Bongo hivi unamwambia nini sana na mji wa Zanzibar?
Kwa kusema kwamba ni mji wa gharama nakubali, sababu ni mji fulani hivi ni kwamba ukiwa huna hela sidhani kama unaweza ukasurvive kwenye mji huu. Sio umeelewa?
Kwa hiyo nataka uniambie,
Ni tofauti na maisha ya kibongo bongo, sio umeelewa?
kwa hiyo nataka uniambie ukichukua Dar es Salaam ukaiweka pale, ukachukua Zanzibar ukaiweka pale, wewe unaenda wapi?
Kwa
Kwenye upande wa gharama za maisha kwamba sasa mimi hapa sasa hivi nimejitafuta, nataka ni settle, fanye mambo yangu Zanzibar ile pale, Dar es Salaam ile pale, unaenda wapi?
kwenye hatua kwamba hiyo kuninili bora Dar es Salaam kutokana kwamba maisha yake kidogo yapo
Hapo chini.
kutokana kwamba ni kwamba uko Dar es Salaam, kwamba Dar es Salaam kwa shilingi ukiwa maximum ukipigia hesabu kwamba ukipata kipato cha shilingi 5,000 at least una uwezo wa kumake hata 2,000, kwa sababu ukipiga hesabu kwamba maximum kwamba matumizi yako wewe unaweza kala kwa mantilie buku si nini hivyo ukatumia nini sema na ukajikuta hata buku kabaki kwa siku, ila huku 5,000 haikutoshi mjomba.
5,000 huko haitoshi kwa siku.
Yeah.
Kwa maana hiyo sasa mtu ambaye anakuja Zanzibar ajipange kutumia 200,000 kwa mwezi, si ndio? Kwenye upande tu wa chakula, si ndio?
Yaani kwenye mpango tu wa chakula tu hapo maximum kama ulivyosema hivyo, ya inaweza kafika. Na hapo tunatoa nje ya nauli, nje ya kila kitu, kwa sababu yani hiyo ni masuala tu ya kula, kwa sababu si kupiga hesabu tu kwamba ukifikiria tu chai tu, kwa chai tu gharama, chakula cha mchana gharama, usiku ndo ile changamoto yani in short tu gharama in short. Yani unaweza kujikuta kwa siku, yani wewe kwa siku kama kwa siku maximum kwamba ujitahidi kwamba ule balance yako yote 15. Ni tofauti na mtu ambaye kwamba yupo na hiyo mtu 15 ni maisha fulani hivi ya kisingo singo.
Yupo Dar. Hapo hujaoa.
Kama mimi hivi hapa sijaoa, simuelewa.
15 kwa siku.
Kisingo singo kwa sababu maisha huku
Kwamba kwa siku inabidi utengeneze si chini ya kama 30,000 fulani ili kaka 50,000 kwa maisha yetu kweli inawezekana kaka?
ya 50,000 kwa siku. Inawezekana ni mfumo tu. Wewe yani mfumo wako umeutengeneza vipi wa kupata 50,000?
Bana kaka, tuende moja kwa moja bana Kelvin, wewe safari yako ya maisha maybe tunataka kujua, upitishe kidogo, wewe safari yako ya maisha ilianzia wapi hadi unajikuta huko Zanzibar?
Safari yangu mimi ya maisha imeanzia Dar es Salaam.
Dar es Salaam, sio Kigoma tena. Yaani Kigoma kule wewe kufanya maisha au kuna nini?
Yaani Kigoma kule nimefanya tu ni kama kwa sababu ndio nyumbani kule, nimekulia kule, nimesomea kule, shule nimemaliza, ndio japo sikupata fursa ya kuendelea.
Ndio.
Ikabidi kwamba kwa sababu sasa nikasema niendelee kukaa mtaani bado nipo kijijini, nikasema ikatokea fursa ya brother zangu mmoja akaniambia, mdogo wangu njoo huku.
Ndio, hebu ngoja kwanza. Wakati uko Kigoma kule, labda kabla hujapata idea brother yako hajakucheki, ulikuwa unajishughulisha na kitu gani? Yaani ile ndo umemaliza sasa ile chafo ile pale upo mtaani.
Nilikuwa mtoto wa kitaa.
Ulikuwa mtoto wa kitaa, una kazi, una
Mbilinge mbilinge. Inapotokea diri mimi naenda, isipotokea diri basi ndo kama hivyo na chili sometimes vibarua vya kulima.
kwa kulima umelima sana eh?
Kulima tumelima kwa sababu si maisha kijijini hayo, maisha kijijini unajua kulima lima tofauti na mjini.
Haya, kwa hiyo hapo ndo umemaliza chafo pale ndo ikawejeweje sasa hapo umemaliza, umekuwa toto la mtaa, toto idi, mzee anasumbua mtaa mzima. Ikaweje sasa ukapata wapi idea ya kuja Dar nini?
Idea bana nilishi yani kwamba in short kwamba mzazi alipoona kwamba udogo anayo kwa akiendelea kukaa kijijini kwamba atakuwa ni kama in short tu kwamba atapoteka. Akaongea na brother zangu kusema hivi basi kama vipi mlete huku afanye biashara.
Uje Dar ufanye biashara.
Ya
Kwani kule Kigoma bana ukuwa na nafasi ya kufanya biashara labda?
kwa kule fursa kufanya biashara kule inawezekana ikawepo, ila kwa mimi sikuona, ila nikaona kwamba mjini kidogo kunaweza kuwa kuna uafadhali kutokana kwamba na maisha yalivyo, ni kwamba yani kwamba kwa brother zangu alivyonielezea kwamba wewe mdogo wangu njoo, kwa sababu angehitaji kwamba mimi niendelee kufanya biashara pale, angeniambia wewe kaa hela hiyo hapo fanya biashara, ila akanihitaji kwamba njoo fanya biashara, na karibu nilivyofika nikafikia kwake, nilipofika kwake kanikabidhi msingi, akaniambia mdogo wangu fanya biashara hii.
Haya. Ukuona fursa maybe kwenye uuzaji wa mawese, kwa sababu Kigoma bana mnasifika kwa uzalishaji wa mawese. Wewe ukuona hiyo ni fursa kabisa ambayo inaweza kukutoa mjini?
Kwa mimi sikupata connection hiyo, na kama niliona kama ni fursa, kwa sababu maybe ningeambiwa kwamba na wazazi kwamba mdogo wewe mwanetu usiende huko, kaa hapa hapa tu na hiyo hela yako kwamba tu force.
Pambane tu force. Au sio?
Ila wao wenyewe walivyosema kwamba wewe nenda na huko jaribu bahati yako, kwamba waliona kabisa kwamba kwa pale jana wao siwezi nika ya
Okay. Safari yako labda ya kutoka Kigoma kule kuingia Dar es Salaam ilikuwa na ugumu kiasi gani na wepesi kiasi gani? Yaani ile kuna wazazi wako wanapokea taarifa kwamba mwanao sasa anataka aingie Dar es Salaam jijini kuhaswa kupambana, ilikuwa ugumu gani wewe kuingia Dar? Kama ujue tumepata historia za watu mbali walivyokuja Dar, mara wamepigwa, mara sijui nini, wapokelewi simu, sijui nini, mambo mengi. Kwa wewe kulikuwa na ugumu kiasi gani?
kwangu mimi bana kusema kwamba hao tuseme kwamba walikutana na bahati mbaya, in short kwamba nashukuru Mungu kwamba nilipoingia Dar es Salaam nimeingia vizuri tu na nilikuja kupokelewa na ndugu yangu, kwamba sikupata ile gasigasi kwamba akusubiri tena ndugu aje akufuate tena pale akakugandisha muda mrefu. Hapana, mimi kitendo nilichofika tu nilivyoshuka tu yule pale namuona, yani in short kwamba hata sijashuka, kipindi nipo dirishani tu nikamuona yule
Huyu hapa. Kwa hiyo wewe kwenye pande hiyo ya kupokelewa kupata ugumu.
na sikupata ugumu. Labda ugumu nilikuja kupata baadaye, baada ya kufanya yani kuanza kufanya biashara sasa.
Ndio. Baada ya kufika Dar es Salaam bana. Kwa sababu umetuambia vizuri tu kwamba umetoka Kigoma na kuja Dar kupambana, si ndio? Yaani unaona fursa kabisa nikienda Dar natoboa hivi hapa. Biashara yako ya kwanza ulivyofika Dar kufanya ilikuwa biashara gani?
Mi biashara ya kwanza kufanya Dar es Salaam ni kukopesha.
Kopesha vitu Waha, Waha, vitu vya Waha hivyo.
Waha. Ya, nimekopesha sana, nimekopesha takriban ya miaka si chini ya miaka miwili mitatu, miwili na nusu au mitatu kamili tuseme, yani maximum.
Umekopesha miaka miwili, labda msingi, ujue kila kitu kinaanza na msingi, idea, mawazo, si ndio? Wewe wazo lako, yani wazo hadi unawaza kwamba nianze kukopesha vitu, hapo ndo umetoka Kigoma, sio mwenyeji kiasi hicho. Yani ulipata pata wapi wazo, msingi ile ya kuanza mtaji nini?
Kwa msingi kutokana na mazingira ya kipato kwamba sikuwa na msingi mkubwa sana kusema kwamba zaidi ya nilikuwa na kiasi cha, nilianza na kiasi cha 500,000 tu.
Kiasi cha 500,000 ambao wewe ungewekeza kwenye mafuta kule Kigoma na imani ungefika mbali.
Hata huko kwenyewe nilivyowekeza kuna hatua kidogo nilipiga kutokana vipi, kwa sababu masuala unaona biashara kukopesha, nisikufiche kwa kipindi hiki sijajua kwa sababu nimeacha muda, ila kwa kipindi cha nyuma kwamba biashara ya kukopesha ilikuwa kidogo at least kuna wafadhali, kwa sababu kitu ambacho nachokinunua kwamba kwa gharama labda mfano napigia mfano wa hii simu naweza nikapiga hesabu kama nikanunua 20,000, sio unaelewa, dukani mpya.
Simu hiyo hapo Itel.
Alafu mtu mimi nikaenda kumkopesha pale naweza nikamkopesha hata 50, 60.
Ndio.
Piga hesabu pale kuna 20,000 ni ngapi? Maana yake mbili na udogo na cha juu kidogo, yani tayari nishaipiga mara mbili na nusu.
Na hapo mara mbili. Au kuna faida mara mbili.
Hapo si mara mbili na nusu, maana yake nimempiga
Ya, kwa hiyo kumbe kwenye ukopeshaji wa vyombo kuna hela.
mfano kama ukienda na maximum kama 500,000, sasa umetia mzigo wa 500,000 uwanjani na umeondoka wote. Unapiga kwenye dafio na maximum zaidi ya milioni na nusu.
Zaidi ya milioni.
Kwa una faida ya shilingi ngapi? Kwa maana yake upo kwenye hatua ni kwamba ile ya kuzikusanya kusanya mpaka ya
Hiyo ndo biashara yako ya kwanza, yani ndo umefika da wazo. Wewe wazo la kukopesha vyombo ulitoa wapi? Yani ulianza, unajua kila kitu kinaanza na wazo. Wewe wazo kwamba nifanye biashara ya kukopesha vyombo, ulilitoa wapi? Ukariski 500,000. Hukuogopa labda maybe nikiweka 500,000 ni visipoenda itakuwaje?
hilo wazo sikuwa nalo mimi kichwani mwangu, na maybe ni kwamba kipindi nakuja Dar es Salaam mimi sikujua nakuja kwa mchongo gani, kwa sababu siku awali sikuambiwa kwamba njoo nakuja kwa issue fulani.
Na ulikuja kupambana tu, unajua unakuja
Mimi nilipokuja niliambiwa wewe njoo, ila uzuri nilipokuja brother zangu alikuwa anafanya kazi hiyo ya kukopesha. Kwa hiyo yeye mwenyewe akaona dogo na wewe ingia mtaani na ufanyaje uzunguke ukopeshe. Kwa hiyo na mimi yani in short tu kwamba idea ya kukopesha ilitoka kwa brother zangu.
kupambana. Okay, oh, wow, vizuri. Labda kwenye hiyo biashara yako umeifanya kwa takriban miaka 3, ni changamoto gani kubwa ambayo umewahi kukumbana nao ukasema sasa hii biashara kwa kweli hadi hapa nilipofikia hapa siwezi nikaendelea hapa nakimbia jiji?
Changamoto bana, tunajua sisi binadamu, sio kila binadamu unamuona labda ni mwema, anapokuwa anachukua kitu chako utategemea kwamba atakulipa. Hapana. Ulikuwa ukiingia sometimes unaweza ukaenda pale asikupera, unaambiwa kahama na alipohamia upajui namba zake una. Hiyo ndio changamoto ya kwanza masuala ya kukopesha.
Kwa hiyo hapo hasara ilikuwa ni uhakika.
Kwa hasara, kwa mfano ukizungumzia kwamba kwa kipindi ambacho hujaandika, kwa sababu ile biashara inabidi uzingatie sana oda. Kwa usipozingatia sana oda na wateja wanapokuwa wanakimbia wengine hawakulipi, kwa ndo yani inakuwa tafrani.
Inakuwa tafu fulani, heka heka.
Kwa unapokuwa unajitahidi sana kuingiza oda na kuandika wateja wapya kidogo, at least hata wakipungua wale wateja ni kwamba wakihama ni hata wakikimbia kidogo, inakupa hata mood, yani ule moyo wa kusema kwamba ngoja niendelee kukomaa, kutokana na ile kwamba oda uingize alafu na watu wanakukimbia, inakuwa changamoto ujue.
Kwa unakuwa heka heka, mambo tafu fulani. Hiyo ndio changamoto ambayo umewahi kukutana nayo, si ndio? Na vipi kijana anayetaka kuingia kwenye biashara ya ukopeshaji wa vyombo unamshauri nini?
Anaingia kwenye swala ya vyombo, apambane tu, aombe Mungu aingie, ila uzuri tu azingatie hayo mambo niliongea kwamba acheze sana na oda. Yaani asibweteke sana kuchukua tu hela kunini, yani ajikute ni kwamba kwa wiki anapokuwa wamemaliza wateja watano, hakikishe basi kwa hiyo wiki ameandika wateja 15.
Bwana Kevi, bana, umefanya biashara ya nani ya kukopesha vyombo kwa takriban miaka 3, si ndio? Kitu gani ambacho kimekufanya wewe ukaachana na biashara ya kukopesha vyombo ukaja kwenye biashara mpya ambayo hujatuambia ni biashara gani unajishughulisha nayo?
Biashara, yani hiyo biashara nilikuwa naifanya kukopesha, changamoto nilikutana nayo bana, Kubwa sana. Najua sometimes tamaa, tuseme in short tu kwamba niliferi tu mwenyewe, kwamba sikusema kwamba ni kitu kilichonifelisha, ila kutokana na tamaa, ila nimejifunza kwenye mfano sasa nilikuwaga na yani kwamba kipindi cha nyuma nilikuwaga na tabia kwamba nilikuwa nikionaga mwanamke sometimes nilikuwa siwezagi kwamba kuvumilia kusema kwamba lazima nifanye mbinu yoyote kwamba mimi nilale naye, si umeelewa?
Tamaa gani kaka? Mbona tamaa gani? Kwa hiyo kwa wanawake kwako ikawa kikwazo.
Kwamba in short kwamba kikwazo cha kwanza cha mimi kuferi masuala ya kukopesha ni mwanamke. Ila kulingana na mwanamke nao sasa hivi mpaka nishajifunza kwamba ni mwanamke mimi alionifelisha, japo na akili zangu mwenyewe.
Mwanamke ilikuwaje kwa? Kwa mwanamke akakutoa kwenye reli, ukapotea, biashara ikakushinda, mambo yakawa tafrani. Hebu tuelezee ilikuwaje kwaje hadi unamhusisha mwanamke na kufeli kwa biashara yako?
Kwa ni mfano sasa, maanake nilikuwa na tabia kutoka na mteja. Mfano labda
Yaani wewe unaruka na wateja, hutaki shida.
mteja sometimes anaweza akajirahisisha. Ni na kawaida ya mteja ukishalala naye mara moja ndio basi, hata kama uko na mdai kiasi gani imeisha.
Tayari ndio imeisha hiyo. Kwa
Ukija kuangalia kwenye page yako ya daftari tayari ile tayari ushamtia X. Na ukishamtia X maana yake tena hela ya kupi ni losi.
tayari. Loss.
Haya, umelala na watu wanne watano, unadhani kuna nini raba? Raba kila mmoja uko na mdai 10,000. Tupige tu hesabu ya maximum tu ya haraka haraka tu chache tu. Kila mteja uko na mdai 15 15. Sio umeniambia?
Hapo watano hapo.
Umelala nao watano au 10, unadhani kuna shilingi ngapi umepoteza?
Kwa kama takriban hapo ni kama 200,000 na kitu.
Laki, yani takriban kama 200,000 na kitu, na kama sio na kitu inakuwa imeperea, ni kwamba inakaribia kufika huko.
Wewe unakuwa na loss hapo.
Ya, lazima. Afu wakati huo kipindi hicho lazima uzingatie sana oda, afu mimi nilikuwa sizingatie oda.
Akili ka switch.
Kwa mimi nilikuwa nafanya tu
Toto la Kigoma hilo hapo limeingia mjini linachanganywa na pisi za Kigoma.
asikwambie mtu mwanangu, haya maisha mwanangu haya changamoto sana, kwa sababu
Oh, ukajikuta umefeli.
na niliferi pakubwa, nimestruggle mjomba, nimestruggle sana mjomba.
Kwa hiyo baada ya kufeli sasa, hiyo ni miaka mitatu hiyo. Baada ya kufeli kwenye hiyo biashara ya kukopesha vyombo, ukafanya biashara gani? Baada ya hapo sasa ndo umefeli sasa, ukija kufanya analysis ya ulipoanzia, mtaji ulipofikia, unagundua kabisa hapa siwezi nikaendelea. Ulifanya biashara gani ili kulikava kurudi kwenye reli?
Bana mimi nilivyoferi tu kwamba hapo nilipokuja kuferi biashara kwanza nikaacha nayo. Yaani nikaacha.
Ukaacha. Bado kuna kitu hapo hujatufungua. Ulikuwa bado unaishi kwa brother au ulikuwa tayari ushajiengua na unaishi kivyako?
Kipindi hicho mimi nilikuwa nimeshaji, yani kwamba kwa sababu nilianza kukopesha 2021, ilipofika ndani ya miaka kadhaa nikaanza kupata pata vile, nikapanga geto langu, si unajua.
Ukatoka kwa brother bado.
Ya nilipotoka kwa brother, yani kosa nilipoanza kutoka tu kwa brother, si unajua tena nilipotoka kwa sababu nikawa na uhuru wangu mwenyewe.
Uhuru wako peace, eh?
Tofauti ule kwa brother. Kwa brother sometimes anapokuwa nakuona labda umeleta mwanamke kwenye geto lake anakuwa ah, wewe sitaki tabia hiyo, si unaelewa. Ila nilipokuwa na uhuru wangu kwa sikuwa anafuatiliwa. In short kwamba nilikuwa nipo huru.
You are free to do anything.
Ya.
Yani wewe huru, au sio?
Kwa nilipokuwa nipo huru, nilipotoka kwa nikaja nikaachana masuala ya kukopesha.
Ukajikuta umefeli. Yeah.
Nikaachana masuala ya kukopesha. I say nilipoacha yani mpaka nilijuta kwa nini niliacha kukopesha, kwa sababu kutokana na vipi? Mimi shambani nilikuwa kila nikikamata ikamatiki mjomba.
Ukigusa kule, ukigusa kule kuna waka moto.
Nikigusa huku nikigusa huku, yani mpaka unaweza ukahisi kwamba jamani nimerogwa au?
Shetani yule bado na moto.
Oa, asikwambie mtu mjomba. Nakumbuka ilikuwa 2020, maana yake kukopesha nilifanya kama miaka nesi, yani kabla ya kukosa kama miaka miwili hivi na nusu miaka. Kwa 2023 bana, ilikuwa mwezi wa ngapi hivyo, nikapata shavu ya jamaa mmoja hivi. Akanambia mdogo wangu wewe, kwa sababu uelewi mtaani, upo mtaani, kwa sababu mtaani Yesu wako kama miezi kadhaa hivi.
Hapo kila unachogusa kinawaka moto.
Akanambia mdogo wetu wewe, mbona dira maji linaenda? Akamwambia dira maji ya kandoro ya nini ya mkokoteni, madumu najaza madumu pale kwa reki.
Kuuza maji, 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 maji gani hayo? Jitu la Kigoma pambanaji hilo hapo da.
Poa mwanangu. Kachukua ile mkokoteni akanambia mdogo wetu wewe, chukua mkokoteni hata wa kukodi kwa mtu, ufanyaje uingie mtaani.
Hiyo hapo unaishi sehemu gani kipindi hicho?
Hiyo bwana naishi ghetto kwangu mimi.
Wapi?
Kwangu.
Mbagala, Manzese, Sinza, Chanika.
Hiyo mimi Chanika, mimi miaka yote sijawahi kuhamaga tofauti na Chanika, Dar es Salaam Chanika.
Upo Chanika pale.
Yeah.
Dili la maji hili hapa. Kodi mkokoteni tuingie kazini.
Yes. Yeah, sasa nilipochukua mkokoteni ule mdogo mdogo, si unajua tena kipindi unaanza na ile la kazi kwamba kuna wazoefu wa ile kazi.
Ma legend.
Kwa lazima ukupige doro. Kwa hiyo unaonekana mgeni kidogo, yani mpaka uje ukusanye utengeneze ufalume wako inakuwa changamoto mjomba.
Kipengele. Kwa hiyo hilo dili la maji umepiga miezi mingapi?
Kwa hiyo hilo dili la maji mjomba, mimi nimelipiga miezi mitatu tu.
Miezi mitatu unapambana na kokoteni.
Miezi mitatu ya niliwakoninili, nikamwambia blaza zangu anipige shapu kidogo ile na mimi nirudi kwenye masuala ya kukopesha tena huko aniazime. Blaza mwenyewe nikamkuta naye kidogo kwa kipindi hicho na kafai naye kaferi. Alafu kipindi hicho alikuja kuferi tayari kashamtia mtu mimba, kwa hiyo niseme kwamba anakaa na mwanamke, kwa hiyo mambo akawa mengi, sio umeelewa changamoto.
Yale yale. Yale yale. Yale yale, si ndio?
Nikamwambia sema sio mbaya.
Heka heka juu ya heka heka.
Nyumbani wananipigia kila siku simu, wewe kwa sababu ushaninili ufanye urudi nyumbani. Naambia mimi siwezi nikarudi nyumbani kwa sasa hivi tu. Yaani mimi kurudi nitarudia koso kwa sasa hivi.
Kwa sasa hivi mamba.
Sema naelewa, nikajua najitia moyo hivyo napambana nini na nini. Yeye kile anachogusa akifaje kinagonga mwamba.
Mamba moto.
Sasa nilipoacha kukopesha, nakumbuka nilipoacha kukopesha jamaa, kuna jamaa mmoja akaniambia dogo nini, nikauza maji, nilivyouza maji, nilipotoka kuuza maji, nilivyoacha miezi mitatu, kaja nikawasha magari.
Kaka.
Fanya kazi ya kuosha magari.
Ingia car wash.
Kaosha pia nilikuwa sijui, sina ujuzi wowote, jamaa kanifundisha.
Kwa kuosha magari na yenyewe inahitaji ujuzi.
Ya lazima, kwa sababu kuna masuala ya kushika pressure ile jinsi ya
Ilikuchukua muda gani kujifunza labda kuwa master?
in short kwamba nashukuru Mungu mimi kwa uelewa wangu mimi wa kichwa changu ningeendelea, na hisi ni kwamba ningeendelea kimasomo ningekuwa kidogo level za kwa sababu kutokana na kichwa fulani najielewa mwenyewe kwamba nilipo kichwa changu, kwa sababu mimi kichwa changu chepesi sana kwenye kumaki kitu, kwenye kukariri kitu chepesi sana.
Ungekuwa mbali. Uko vizuri.
Kwa hiyo unaweza ku maximum mimi kwenye upande wa kuosha magari, kuosha gari mpaka kushika ile pressure kuipulizia gari nimechukua ndani ya wiki moja.
Wiki moja tu ushakuwa fundi jini.
Ya nishakuwa jini. Maana mpaka mtu anakukabidhi kwamba awe osha ile gari, ujue tayari kashajua kabisa.
Ashakuamini, ashakutrust.
Kashakuamini. Nikawa hivyo, nikaoshaosha hivyo. Japo kule na kwenye kuosha magari changamoto lazima ziwepo kutokana na masu. Unajua tena upo chini ya mtu, kwa kelele zikawa nyingi na bosi.
Umeajiriwa. Kaona isiwe
Nikasema isiwe swala kwa sababu ni hatua ya utafutaji, mimi nishaferi huku kwenye masuala ya kukopesha, kwenye masuala ya maji. Kwa hiyo inabidi nipambane kwa sababu nimeenda kwenye masuala ya kuajiriwa. Nikasema hizo sio mbaya. Kapambana pambana ndani ya miezi kadhaa. Bosi naye akakata mazinguo, akawa amenisimamisha kazi.
hapo kazi imesimama ya kuosha magari.
Zilivyosimama zikawa zimesimama ndani ya miezi 6.
Yaani hapo miezi 6 hueleweki unafanya nini da.
Sieleweki nafanya nini. Alafu ndani nilikuwa na kibalance fulani hivi ndio nikawa na kama nakitumia. Sasa kwenye kitumia mara kodi mara nini, ikafika mpaka kipindi nikawa nadaiwa kodi ya miezi 6 mjomba.
Mjomba, miezi 6 huyo mama, huyo mwenye nyumba ulimpa nini? Ulimloga au?
Mwenye nyumba bana, tuseme in short kwamba Mungu kama ni kwamba atakuwa ni kwamba atakuwepo, Mungu amrehemu sana kwa sababu alikuwa ni mtu fulani mwenye ubinadamu, japo alionipangisha mimi ilikuwa ni mzee, ni bibi mmoja hivi, japo ile nyumba na ni ya mwanae, japo yule mwanae ndio, japo yule mwanae naye Mungu akashamninili kashatangulia mbele za haki, Mungu amrehemu.
Kaka, miezi 6 unadaiwa.
Najua. Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi yeye mwenyewe alikuwa anajua kabisa struggle anazozipitia, alikuwa anaelewa.
Anajua kabisa jamaa linapambana, lakini mambo
Na anajua kabisa huyu ni mpangaji wangu kutoka kipindi mwaka fulani. Kwa hiyo nipo na ni short kwamba nikawa nishatengeneza ule ufamili, yani kwamba familia, kwa sababu sometimes mimi nilikuwa na chochote kitu picha nyuma, nilikuwa na chochote kitu, sometimes anakuja mwanangu mimi sielewi roho sina, namwambia bibi hiyo hapo mtaangalia mazingira.
familia
Sometimes nikirudi jioni nakuta sometimes msosi. Sasa kama ni short kwamba tukawa tushatengeneza katika ya in short kwamba niseme hivyo.
ushakuwa familia sasa.
Ila akaa hivyo miezi 6 ikafika
Kwa miezi 6, ndani ya hiyo miezi 6 ambayo umesimama kazi ya kuosha magari, labda ulikuwa unajishughulisha na shughuli gani ili kupata chochote kile?
sina shughuli yoyote.
Sasa wewe ulikuwa unakulaje miezi 6, siku zaidi ya 180?
Kura, yani kwenye upande wangu mimi wa kura ni kwa kwamba mimi sometimes nikienda sehemu labda nikikuta mwanangu, yani mshikaji ambaye namfahamu, naambia vipi, mfano kama hivi labda nikaweza kukuta wewe labda mfano kama ukoja vipi unaniona fresh kama kwa fresh wa mwanangu, mimi mazingira yangu mimi sere bosi hata buku basi hapo mimi nikafaje nikakinde msosi pale kama ntilie
Ewe. Miezi 6 hiyo hapo.
mwenye nacho kwa sometimes wewe mwanangu fresh mwanangu yupo hapo 2000 mwanangu. Kwa mimi sometimes ilikuwa ile 2000 nilikuwa najua jinsi ya kujibalance. Sometimes ile 2000 naweza nikatumia buku nikaweka.
Kaka, mchana na jioni.
Yaani nilikuwa nakwambia oa mjomba, afu mimi nilikuwa silani ndani ya miezi kadhaa nilikuwa silagi ugali wala ubwabwa. Yaani hivi vitu nimekuja kuvijua sasa hivi kidogo atirisi sasa hapa hivyo mkono.
Oh, ulikuwa unakula nini sasa kipindi?
Kipindi nilikuwa nakula sana miogo.
Miogo tu baba, miezi 6.
Asubuhi, mchana, jioni miogo. Miezi 6 mwanangu.
Kaka, mbona tisha maisha da ni magumu kiasi.
Ni maisha ya da ukiyakosea ndio hapo hivyo. Ila ukiyapatia mazuri sana. Ila ukiferi tu pale umekosea. Yaani ukikosea tu.
Kwa nataka uniambie maisha ya da uliyakosea.
Ukikosea. In short tu kwa mimi nilikurupuka na nilikosea kwa sababu ndo kama hivyo.
Yakakufunza.
Maana yake mpaka mtu una kila siku unakula miogo asubuhi, mchana na jioni, ujue tayari ushaferi.
Ushafeli, michongo haiendi, kila kitu hakiendi.
Ya kila siku kata tamaa, lakini
Labda katika haso zako hizo kuwahi kufikiria labda nirudi zangu Kigoma. Ujue mwana mpotevu alivyoenda alifikiria mbona kwa baba ule kuna wafanyakazi wengi wanakula bure, mimi kwa nini niteseke, kwa nini sirudi nyumbani? Wewe kufikiria kitu cha hivyo
Maisha ya kufikiria kwamba mimi kwa sababu nimeshafeli niende tena nyumbani. Kwanza mimi ni mtu fulani hivi wa aibu.
kaka? Kama umeweza kuendesha mkokoteni maji, umeweza kukopesha vyombo kaka.
Umeelewa? Uliza huo mkokoteni nimeendesha ndani ya miezi mingapi? Kwanza huo mkokoteni, umeona huo mkokoteni mimi kwamba ilikuwa ikifika kipindi kwamba nikisukuma mkokoteni nikimwona mteja wangu yule wa kukopesha, mimi namuhama.
So unamkimbia kisa nini?
Yaani naacha mkokoteni hapa, napita njia nyingine. Sio umeelewa? Kwa sababu yani sikuwa ni kwamba shit kwamba confidence ya kufanya ile mishe.
Ukuwa na ile confidence ya kujiface.
Na nilipotoka kosha kwenye kuosha magari tena wengine wanakwambia wewe sasa hivi umeacha kukopesha umekuja kwenye magari. Nilipotoka tena kwenye magari nikaswago miezi hiyo hapo. Kuna kipindi nikapata kama kiasi fulani hivi nikabidi nikasema kwamba
Ngoja bwana tuende.